Huduma za matibabu katika hospitali ya kanisa la Kiadventisti ya Nyanchwa, kaunti ya Kisii zimesitishwa na Wizara ya Afya nchini baada ya madai ya ulaghai wa milioni ya fedha za bima ya afya ya SHA. Aidha, barua kutoka Wizara ya Afya imeagiza wagonjwa wote walioko kwenye hospitali hiyo kwa sasa wahamishwe hadi hospitali nyingine kwa muda wa miezi mitatu. Hata hivyo, kama anavyotuarifu Crispin Otieno, hospitali hiyo inadai kulengwa na propaganda.
Asubuhi na mapema na hali katika hospitali ya Nyanchwa mjini Kisii siyo ya kawaida. Hapa wagonjwa wanaonekana kuduwazwa na uamuzi wa punde wa Wizara ya Afya. Wagonjwa waliokuwa katika hospitali hii sasa wakitakiwa kuhamishwa kufuatia agizo la Wizara ya Afya. Hatua hii ikifuatia kuzimwa kwa mitambo ya huduma za SHA kwa tuhuma za ulaghai wa bima hii. Bila shaka ni tukio ambalo limeacha wengi hapa na maswali chungu nzima. Mpaka sasa shughuli zimesitishwa. Wagonjwa hao wanasema kwamba wameketi katika viti hivi kwa takriban zaidi ya saa 4 wasijue cha kufanya.
Tuko kwa jua hapa, tunaweka laini, hatuoni matibabu. Tafadhali muje mwakaangalie hiyo saa kama inafanya kazi.
Mbona hospitali kama hii kubwa Nyanchwa, hii ni hospitali commission imekaa kwa muda mrefu, ni aje SHA inaweza kuja ikuwe na shida?
Barua hii iliyoandikwa na usimamizi wa SHA nchini ikiashiria uamuzi wa Wizara ya Afya kuhusu uamuzi wake, ikisema shughuli za hospitali hii zitasitishwa kwa muda wa miezi mitatu.
The order from the SHA, we were asked to suspend or to transfer patients to the nearest facilities. And then tonight the portal, SHA portal, was closed, claiming that there are claims of fraud in the hospital.
I think the current situation is very sad, it's very unfortunate. Patient's life comes first. I am very surprised to hear that the SHA portal has been suspended for a period of 90 days. And I have done my due diligence and have done some investigation, and I have found out that there is malice into this thing.
Hospitali hii sasa ikitakiwa kuwasilisha ripoti kuhusu madai ya ulaghai wa SHA na mikakati itakayoweka kuzuia haya, mbali na kujitolea kwa uchunguzi. Hospitali hii ikidai njama fiche kuisambaratisha. Na mvutano huu kati ya hospitali ya Nyanchwa na serikali ukiendelea, wagonjwa sasa watalazimika kuhamishwa kwa hospitali nyingine kwa muda huu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.